Siku ya leo tutaenda kujifunza kitu ambacho ninaamini kabisa kitatusaidia sisi wote kujua njia sahihi ya kutembea na Yesu Kristo. Amen. Tunaenda kujifunza somo linaloitwa kufanya dhambi kwa macho. Kufanya dhambi kwa macho, kufanya dhambi. Hicho ndicho tunachoenda kujifunza siku ya leo. Kufanya dhambi kwa kupitia macho. Inakuwaje, jinsi gani tutajifunza siku ya leo. Sasa leo mchungaji leo hajaja, lakini naamini tutajifunza vizuri tu. Okay, tutaenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 11, tutaanza nayo hapo. Luka 11 mstari wa 34 hata 36. Anayejua Kiswahili hicho kwa kuleta Kifaransa nisaidie kuweka sijui Kiluganda mnahitaji.
Luka 11 34 mpaka 36.
Yes. Tusimame juu wakati tunaenda kusoma andiko hili la kwanza. Tutaenda kusoma Luka sura ya 11 mstari wa 34 mpaka 36. Naomba irudie tena Kikongo. Ni ngapi?
Luka 11 mstari wa 34 mpaka 36.
Amina. Biblia inasema maneno haya. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unakuwa mwanga. Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa ikumulikiapo kwa mwanga wote. Haleluya!
Amen.
Na hilo ndio neno la Bwana. Tunaweza tukakaa. Sasa kitu cha kwanza tunajifunza kupitia Biblia inatuambia taa ya mwili wote, yani huu mwili kuanzia hapa mpaka kushuka huku chini ni nini? Ni jicho. Taa ya mwili wote ni jicho. Biblia inasema jicho lako likiwa lina nuru, mwili wako wote una nuru. Nikisema nuru inaeleweka? Ehe. Biblia inasema mwili wako wote unakuwa na nuru ikiwa jicho lako nalo lina nuru. Lakini Biblia inatuambia jicho lako likiwa na giza, mwili wako wote unakuwa nini? Unakuwa giza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuende tukajifunze hichi. Leo tutaenda kujifunza vitu kadhaa. Moja, tutajifunza kuhusiana na hiyo dhambi ya macho. Pili, tutaenda kujifunza kwamba unaweza ukafanya dhambi kwa kutazama, unaweza ukamfanya mtu mwingine akafanya dhambi kwa kukuangalia wewe. Lakini pia tutajifunza kwamba TV na simu hizi, smartphone hizi, tutaenda kujifunza. Pia tutaenda kujifunza kitu ambacho tuliulizana swali siku ya tatu hivi. Katuni vipi? Si ndio? Tutajifunza hapa kuhusiana na katuni zile, Tom and Jerry zile, tunaangalia zimekaaje kulingana na Biblia. Haleluya. Haya, tuanze. Kuona kitu kuna mvuta ama kunamfanya mtu afanye kile kitu alichokiona. Maana yangu ni hii. Unapoangalia kitu unapata nguvu ndani yako kutaka kukifanya kile kitu ulichokifanya, ulichokiona. Labda niseme kwa namna hii. Wengi wetu tumejifunza vitu kwa kupitia kufanyaje? Kwa kuangalia. Wangapi tu walipozaliwa wakajua tu kupika? Wangapi? Sema. Ukamwangalia mama anachukua hichi kitunguu anakata, mafuta inawekwa, okay sawa. Unamwangalia mama pale, kumbe anachukua bunga hii alafu anaweka pale, kumbe kwa kufanyaje?
Kwa kuangalia tumejifunza. Wengi tumejifunza kufua kwa sababu tulimwangalia mama ama tulimwona mtu ana okay, kumbe tunafua hivi hivi. Unajua zamani watu walikuwa wanafua kwa miguu, hii nguo kufanya hivi, walikuwa hawachukui nguo kufanya hivi. Zamani watu walichukua nguo wanaenda kwenye mawe makubwa yale, wanaweka kwenye mawe pale mawe, wengine wanachukua fimbo wanazipiga nguo pa, pa, wengine wanachukua nguo wanaipiga kwenye mawe. Wote hapa tumejifunza kufua kwa sababu tumeona watu wanafanya hivi. Endapo tukienda sehemu ukikuta watu hawafui hivi, kwa kuangalia kwako utasema, kumbe hawa wanafua, wanachukua nguo zao wanazifanya hivi, na wewe utafuata sababu umewaangalia. Haleluya. Hivyo hivyo tunapata kuosha vyombo, wengine hata hizi nguo. Mimi hapa. Hizi tunasema visuti suti hivi hivi nimejifunza kwa kuangalia watu wanavaa. Na mimi ndio nikasema, kumbe watumishi, watu wa Kristo kumbe wanavaa hivi kwa sababu nimefanya, nimeangalia. Sasa neno tumesoma, jicho lako likiwa na nuru, mwili wako wote umefanya unakuwa na nuru, unang'aa, si ndio? Jicho lako likiwa limejaa na giza, mwili wako wote unapokea nini bwana? Giza. Huo ndio msingi wa neno letu la siku ya leo. Aya, iko hivi, kuna vitu si dhambi kuviona, lakini vinafanyika dhambi pale unapotaka kuviona. Maana yake ni hii hapa, sikia. Kumuona, umetembea barabarani, ukamwona mama ama dada kakaa kwenye bodaboda, nguo yake ni fupi, alafu kakaa kwa upande. Mimi mwanaume ama kijana hapa, mimi ninatembea zangu sina hili na lile, nikamwona yule dada kaachia miguu yake hivi. Mimi kuona mara ya kwanza si dhambi pale, yani imetokea tu, imekuja tu, lakini kile kitendo nimeona mara ya kwanza alafu nika hivi kweli ngoja. Ninapofanya nimetenda nini? Nilipoona mara ya kwanza pale mbele za Mungu haihesabiki kuwa ni nini? Ni dhambi. Lakini mara ya pili ninapoweka macho yangu pale, najua kabisa hii ni nini? Dhambi. Tunakutana na hivyo vitu sana, si ndio? Unakuta mtaani tunatembea pale, unakuta kwa akina mama labda, unakutana na baba au unakutana na mtu shati yake kaifungua mpaka hapa, ana bana anatembea zake tu, anaenda zake mjini. Si tunakutana nao? Sisi hapa tunakutana vijana hapa tunatembea, tunakuta dada kavaa kimini pale, kavaa kinguvu imemkamata mpaka ile nguo yake ya ndani imekaa imemchola vizuri. Tunaona sisi kana kwamba tunaona. Shida iko hapa. Kitendo cha kuona mara ya kwanza, nikamwona yule dada, hapo sijatenda dhambi. Kitendo Yesu awasaidie, nikageuza jicho langu, tayari inahesabika kwamba umeamua, umependa uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanaanguka kwenye hichi kipengele kwa kutokuelewa, kwa sababu umeona mara moja, ngoja niendelee kuangalia. Kwa unabaki unaangalia tu pale, jamani, Mungu awasaidie. Kumbe unachokiangalia ndio hicho hicho kinakuzidi kukuonekanisha mbele za Mungu. Unafanya nini? Unatenda dhambi. Wengi hawajui, wengi hawatambui, wengi hawaelewi. Tutakapofika kwenye TV kule, najua sasa hapo wengi hapo tutakapofika kwenye TV na simu, hey, hapo sasa najua mambo ndio yatakuwa mazuri. Amen. Twende tukasome kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 4. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 4. Unaweza ukanisaidia Kikongo hapo tunasemaje? Hivyo hivyo. Kumbe nimeongea Kikongo hapo. Safi. Very good. Okay, Samueli wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa 2 mpaka 11. Inafurahisha sana. Ninataka niwaambie ndugu zangu, unapokuwa una Biblia unaposoma, yani inafurahisha sana. Unapata kuona Kumbe hichi kitu kimeandikwa kwenye Biblia. Yani inakupa hamasa. Hebu ngoja niendelee tena kusoma zaidi kimeandikwa nini. Ninaenda kukusomea hichi kitu. Sikiliza. Haya ni mambo ya Daudi. Sikia. Inasema, ikawa wakati wa jioni. Wakati wa nini? Jioni inajulikana Kikongo, eh? Very good. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Aliona huyo mwanamke anaoga. Aha. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Sikiliza Daudi alichokifanya. Daudi alikuwa amepumzika, waaskari wake amewatuma, jamani, nendeni vita, nendeni mkapigane hivi. Daudi yeye kabaki zake pale. Sasa akapumzika, ngoja zangu nitoke. Pap! Anatoka, nyumba yake ni gorofa, iko juu. Sasa anatoka, anatembea zake kwacha kwacha kwacha, anapiga jicho chini hivi, vap! Anaona dada amaje. Daudi alivyoangalia alishindwa kujiepusha macho yake. Akafika hatua akaanza kumuita, wewe fulani, njoo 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 njoo. Yule pale, kadri alivyozidi kuangalia, moyo wake ukaomba tamaa. Moyo wake ukaomba tamaa. Mbona dada mzuri, dada ye dada hajui, mwanamke hajui, yeye anaoga zake tu. Daudi kadri anavyozidi kuangalia, kadri anavyozidi kuangalia, mwili wake unawaka, unawaka, unawaka. Sasa bwana sikia we, shuka kamchukue yule, mlete nyumbani. Dhambi ilianza kwa kuangalia mara ya pili. Aliona, yani Daudi wakati anatembea, alipoangalia alikuwa na uwezo wa kusema sitakiwi kuangalia hii. Lakini Daudi alivyoona akaganda. Pap, sahihi. Hii. Okay. Nani, njoo njoo njoo. Mpaka hatua anafika tayari akili yake, moyo wake ushawaka. Sema dada yule tena yupo hana nguo. Ukiangalia namna ambavyo Mungu kamweka, akili yake katoka kabisa. Ilianzaje? Macho. Dhambi ilianza kwa macho. Sasa kuna dhambi unaweza kumfanyia mtu, yani kuna dhambi mimi na wewe tunaweza tukamfanya mtu, kama nilivyosema. Mimi nina uwezo, mimi hapa niko hapa, nina uwezo nikakufanya wewe ukatenda dhambi kwa kuniangalia tu. Kwa kuniangalia tu nikakufanya wewe utende dhambi. Na mimi pia nina uwezo nikaanguka katika dhambi kwa kukuangalia wewe tu. Ukiamua ama nikitaka. Mimi nasemaga hichi kitu, ninataka nikuangushe. Mimi nakuaga na mfumo huo. Kuna watu wengine hawaelewi ya kwamba wanachokifanya kinawaangusha watu wengine. Lakini katika ulimwengu wa roho, yule Roho Mtakatifu Mungu aliye mbinguni hajui kitu kinachoitwa unachokifanya kwamba ukijui. Yesu Kristo anapokuangalia, yani ulimwengu wa roho unasema unajua, hujui. Kama umefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, wewe ni mwenye dhambi. Siku ile utakaposimama mbele za Mungu, Baba, nilikuwa sijui kwamba nikivaa hivi ama nikiangalia hiki kwamba ni dhambi. Mungu atakwambia ulikuwa hujui, sawa, lakini haizuii hukumu iko pale pale. Mungu atusaidie somo hili la leo lituelekeze juu ya dhambi ya macho kwa kina zaidi. Sasa twende kwenye Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na 28. Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 28. Kikongo tunasemaje? Hivyo hivyo.
27.
Okay. Biblia, sikiliza maneno haya kwa umakini. Yaani ukisikiliza hichi kitu hapa ndo utajua kabisa hichi tunachoenda kujifunza kweli kina nguvu yake. Sikiliza maneno haya Yesu Kristo anayoyasema. Watu zamani Agano la Kale walikuwa hawajui haya, lakini Yesu akaja kufumbua macho yao. Biblia inasema hivi, sikia. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Wangapi washawahi kusikia hilo andiko? Washawahi kusikia? Yesu anasema, nirudie, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yaani Yesu anasema sina haja ili koti langu nikalitoa, sina haja. Kitendo cha macho yangu haya, macho haya, nikatazama nikamwangalia nikasema, ai jamani, dada ana mguu, ai dada ana lipsi, ai dada Mungu kamuumba amekaa vizuri. Kuisha habari yake. Ulimwengu wa roho unajua mimi tayari nimeshazini naye. Biblia inatuambia amtazamaye, amfanyaje? Amtazamaye. Sasa tuelewe, tunaweza kuwa sababu ya watu wengine kufanya dhambi. Hicho kitu tuelewe. Tuna uwezo kuwa chanzo cha watu wengine kufanya nini? Dhambi. Mimi pamoja na wewe hapo. Kwa kupitia macho tukawafanya watu wakafanya dhambi kwa kutuangalia sisi. Leo hii Mungu atakufungua jicho kwa namna moja ama nyingine. Sasa tuanze katika mfumo huu. Nimeandika hapa, unajiita Mkristo lakini mavazi yako ni mabaya. Hapa nilivyoandika. Unajiita Mkristo lakini mavazi yako ni mabaya. Kabla sijaokoka vizuri, kujua Biblia vizuri. Mke wangu hapendi kushuhudia hichi kitu, lakini ngoja niwashuhudie. Kabla ya huyu ambaye nipo naye, kulikuwa na binti mmoja nipo naye, dada mmoja nilikuwa nataka nimuoe. Sasa yule dada ninampa mavazi, ninampa vitu, ninachukua faranga, ninanunua, naambia vaa, anavaa. Mimi kwa jicho langu nikimwangalia nasema yani safi kabisa. Nikiangalia, sijui Biblia inasema nini kuhusu mavazi wakati huo. Mimi nilichokuwa najua tu, kwa sababu nikienda kanisani nikimkuta mama mchungaji kavaa hivi, nikikuta waimbaji wale haleluya wamevaa hivi, kumbe ni safi tu kwa sababu mama mchungaji kavaa. Safi. Kwa sababu dada anayeongoza nyimbo pale anavaa hivi, anavaa vile. Mimi sasa hawa si wamenitangulia hawa si yani wameshaingia ndani ya Yesu muda kabla yangu. Hawa watakuwa tayari washasoma Biblia, washajua nikivaa hivi ni sawa, nikifanya hivi ni sawa. Mimi nikaa naishi hivyo. Nampa mavazi haya, namnunulia hiki, natoa hiki, natoa kile. Muda ulipofika nasoma Biblia. Nikasema kuna maandiko tutayasoma. Kuna maandiko tutasoma. Nilipokutana na haya maandiko pap, nikasema hii ni Biblia ama mbona sielewi? Nikienda kwa mtumishi, mtumishi anasema amna, haipo hivyo. Yaani hapana, Yesu anaangalia, haangalii haya hizi, angalii tena. Yesu anaangalia. Anasema Yesu. Si wengi tumesikia hivyo, lakini si ndio jamani? Kana kwamba Mungu anaangalia. Mungu haangalii vilivyokuwepo huko nje. Mimi tutaenda pamoja kwenye vitu hivi, tutasoma maandiko, na mimi napenda sana tusome Biblia. Najua tukisoma Biblia utakuwa na kile cha kusema sio mtumishi maneno yake, bali Biblia ndio inavyosema. Ndio nachokitaka mimi hicho. Sasa nianze na wanaume. Wanaume wa Kristo ni wengi, wanakwenda makanisani, wanatoka, watumishi sio watumishi, wanajiita wana Kristo ndani yao. Lakini unakuta ni Mkristo mwanaume, lakini nguo yake imekaa vibaya. Unakuta Mkristo Mimi mfano, mimi hapa nimezoea hichi kifungo, nimeshazoea kufungaga hivi. Hii yani hii ni maisha yangu mimi toka enzi nafungaga tu hapa. Lakini unakuta Mkristo mwanaume anafungua hichi cha kwanza, anafungua hichi cha pili, hapa panabaki wazi, anatembea zake. Bwana Yesu asifiwe, amina. Hapa pako wazi. Unakuta mwingine ni Mkristo kabisa, haoni shida mbele za watu, anafanya hivi shati yake. Anasema, nipo kazini bwana, nafanya kazi. Nafanya kazi, shati kifua, anasema ana Kristo. Kuna jamani, kuna wanawake wengine wanapenda vifua vikubwa, si ndio? Yaani mtu akiangalia tu binti akiangalia kifua cha mwanaume tu jamani, kweli kumbe ndio hivi, kumbe baba fulani kifua chake kipo hivi. Kwa hiyo inakuwa inamchanganya akili kwa kupitia kuona, kumwangalia, anasema hapa sio sawa. Pili, unakuta mwanaume mwingine suruali anaishusha, yani kiuno hapa analeta hapa, kwa unakuta anatembea zake, yani kama vile anayumba, suruali inashuka inakuja huku. Anasema anamwamini Kristo, anamhubiri Kristo, anaamini siku ikifika mbinguni anafanya anaingia. Mimi nasemaga kuna wanawake wasiokuwa na akili nzuri wanapenda wanaume wa namna ile. Mimi nasemaga mwanamke ambaye akili bado hazijakaa vizuri atamfurahia akimwona mwanaume kashusha hivi afa anatembea hivi. Wapo wanawake wanaopenda wanaume wa namna hiyo, si ndio? Akimwona tu anaona, I say, ona nguo yake ya ndani, box yake nyeupe huko, sijui mnahitaji huko, sijui ile nguo yake ya ndani, ana boxer fulani hivi ina draft hivi, anatenda dhambi, anamfanya mtu anatenda dhambi kwa nini? Kwa macho. Mwingine anavaa nguo za kubana, anavaa nguo, mwanaume unakuta anavaa hii nguo yangu, yani anavaa ile nguo ambayo imekaa hivi, anatembea mtaani. Siri iliyopo nyuma ya mavazi ya kubana ni hii hapa. Wanaume mashoga, nikisema mashoga mnaelewa? Wanaume mashoga wenye hela zao, wanao design, wanaotengeneza nguo, wakasema ili mradi na sisi tufurahi. Mbona wanaume wengine wanaangalia wanawake wamevaa nguo za kubana wanafurahi? Sisi sasa tutengeneze nguo zitakazowabana wanaume na sisi tufanyaje? Umeona hiyo siri? Zamani Kongo ninawajuaga watu maarufu ni wanamuziki tu. Tuchukulie zamani ilikuwa ni kitu cha kawaida mwanaume kuvaa nguo pana, si ndio? Yaani tena mwanaume ukivaa nguo pana unaonekana ni safi, yani uko vizuri. Leo hii wanaume kuvaa nguo, tuseme vijana wenzangu kuvaa nguo kama hii, anasema hiyo nguo lenyewe kwanza limekaa kaa hivi, nguo inabidi ibane ikamate, yani paja lionekane, paja lionekane vizuri. Siri ya nguo hizo ni wanaume mashoga Marekani huko wakasema tutengeneze nguo wanaume wavae, wakivaa sisi tukiangalia tunafurahi. Marekani wana kitu huku wanasema walimbwende, sijui Tanzania tuna ile walimbwende ama model, wana mitindo, wanawake wanatembea gere, si ndio? Huku sio hapo pia Miss Congo, Miss Bunia, sio hapo? Sasa kuna wanaume nao pia, si unaonaga kuna wanaume pia nao wanafanyaje? Wanatembea, si ndio? Kama una kumbukumbu, wale wanaume waliokuwa wanatembea, mavazi waliokuwa wanavaa ni mavazi mapana au mavazi ambayo yanawabana? Yanabana, si ndio? Kuvaa mavazi ya kubana kwa mwanaume sio sahihi kwa anayetaka kwenda. Kingine, kuvaa bukta. Sisi Tanzania tunasema bukta ama pants. Nguo nyinyi Kongo mnasemaje? Kinguo kinaishia hapa. Mnaita nini? Mwanaume anavaa nani? Kinaitwa kilote. Mwanaume Mkristo kuvaa kilote huku nje, huku unapita pita unatembea huku, marufuku kwa jina la Yesu.
Kuna mwanamke mwingine naye akiona tu hapa, anachanganyikiwa akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Zamani nilikuwa napendaga navaa kibukta vidogodogo hapa, ukitembea hivi mguu unaonekana vizuri. Yani unajisikia raha unapoona dada anakuangalia, kaka kibo hicho kinini mnahitaji? Kaka hicho kilote chako kizuri. Basi mimi naona furaha, unaona amani. Kwa unayetaka kwenda mbinguni, mwanaume kuvaa hiyo kilote kibukta, sisi tunasema Tanzania, haipo sawa. Huku nje, huku nje unatoka unaenda dukani, unaenda kuuza kitu, unatoka chako pale, ngoja nikimbie. Sio sawa. Najua wengine hapa mmeolewa, mna wanaume mnakaa nao, mtaweza kuwasaidia kwa haya. Kingine, wanawake. Sasa hapa, hapa sasa akina mama hapa. Hapa sasa, hapa ndo tutaanza kuangaliana kwa jicho la unasemaje wewe? Unasemaje? Hapa Mungu atusaidie. Wanawake, kitu ambacho nataka niweze kuwaelekeza ni hichi. Shetani ameweka nguvu nyingi kwa wanawake kwa sababu anajua mwanamke, yani kwa mwanaume ni kitu cha kumwangusha haraka sana. Yani shetani anajua mwanamke ni zaidi ya bunduki. Shetani anajua hiyo. Ndio maana hivi mshawahi kusikiaga mchungaji kapigwa risasi? Si wachache. Lakini wachungaji shetani anawawinda kwa kupitia mwanamke. Yaani mwanamke kwa shetani ndio tunasema nuclear bomb. Tunasema yani ndio lile mlipuko mkubwa. Anakuja dada pale, anakuja pale, mchungaji, nimekuangalia, unahubiri vizuri mchungaji. Anakaa vibaya tu pap. Anakuta wanapenda kukaa siti za mbele huko. Mchungaji anahubiri pale, Yesu anasema, Bwana anasema, akipiga jicho pap, anamkuta dada pale kafanya hivi. Na Yesu, Yesu ndio. Yesu ana tayari. Shetani anatumia sana wanawake kama chanzo cha kuwaangusha wanaume. Kwa hiyo shetani nguvu kubwa, yani nguvu kubwa kaweka kwa nani? Kwa wanawake. Anajua nikimpata mwanamke nimempata mwanaume. Yani anajua iko hivi, mwanaume anaweza akasimama imara katika maombi, Baba kwa jina la Yesu, akasimama imara katika ibada. Mwanamke kama hajakaa sawa, mwanamke kama haujakaa katika msingi, shetani atakutumia wewe kumwangusha huyo huyo mwanaume wako. Yaani tena kiuwepesi, tena kiurahisi. Nakwambia hivi, usiniguse. Sasa mpenzi wangu, Sheri, niende wapi? Usiniguse. Baba, nakwambia usinifanye. Usiniguse. Wewe si unapenda sijui kunifanya fanya hivi. Wewe si nini? Mimi baba anajikuta anaingia katika kitu ambacho hapaswi kukifanya kwa sababu ya mwana. Twende tukapata kuzungumza kuhusiana na swala mwanamke. Hili andiko ndilo lililonifanya mimi kuona nguo ninazomnunulia yule mwanamke nilikuwa nakosea. Twende kwenye kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 7 mstari wa 10. Mithali Kikongo tunasemaje? Hiyo hiyo. Safi. Mithali sura ya 7 mstari wa 10. Mithali sura ya 7 mstari wa 10. Hapa mimi ndo nilipostuka nikasema, kama Biblia inajua hichi kitu, basi hichi kitu hata nikisimama mbele za Mungu, Mungu akiniletea ile andiko pap, najua kabisa sina pa kukimbilia sababu imeandikwa. Biblia inasema kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Narudia tena, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Nikisema kahaba huko mnaelewa?
Inaeleweka vizuri eh? Ah, safi. Sasa Biblia inasema mwanamke mwenye mavazi ya kinini? Ya kikahaba. Kwa lugha nyingine, yapo mavazi ambayo ya kinini? Ya kikahaba. Yapo. Yaani kwa lugha nyingine mpaka Biblia imetamka, kwa lugha nyingine Biblia inajua yapo mavazi kama Mkristo ukiweka tu kwenye mwili wako pap, moja kwa moja Biblia inajua haya ni mavazi ya kinini. Tuko pamoja jamani? Twende tukapate kuendelea sasa. Iko hivi. Hapa sasa nataka niende nikapate kuwajuza mavazi wanamama, wanawake. Hapa sasa tunaenda kwenye vitu vya umakini. Haya mavazi mwanamke si sahihi kwako kuyavaa. Haya nitakayoenda kuyagusia. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka niondoe utata. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka niondoe mvutano. Hii ni sawa, sio sawa, sawa, sio sawa. Kitu cha kwanza kabisa nataka nizungumzie kitu kinachoitwa suruali. Kinaitwa huku mnaita nini? Patalo. Kitu cha kwanza kabisa nataka niondoe huo utata. Nataka tutasoma maandiko yote, ujisomee mwenyewe kwenye Biblia mwanamke gani aliyevaa suruali hapa. Kama twende tukasome Biblia, sio maneno yangu. Yaani mimi hata ukinijilia tete, mimi wala sio maneno yangu. Biblia inasema hivi. Haleluya. Andiko la kwanza, hizo patalo ambazo ni suruali kwa mwanamke kuvaa, haijalishi kuna zile ambazo tunasemaje, unavaa sketi, unavaa gauni, alafu unavalia nyingine ndani. Zile nyembamba nasema tight. Sisi Tanzania tunaita tight. Kola. Hizo kola zinaunganika nazo huku huku. Hizo kola hizo zote zinaunganika. Si maneno yangu, tukasome Biblia. Twende tuanze na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 na ule mstari wa 5. Okay. Hichi ni kitu cha kwanza nataka tuweze kukiweka sawa. Tuweke sawa kila kitu ili mradi tusije tukagombana hapa, ni sawa, sio sawa. Tuweke sawa kabisa hichi kitu. Maana leo hii wanawake wanapenda kuvaa hichi kitu. Amen. Biblia inatuambia Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Nirudie tena. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kabla hatujaenda kwenye haya maandiko mengine kwenye Biblia, nataka niwaulize swali. Hivi siku mtajisikiaje mmekuja hapa mmekaa, Baba kwa jina la Yesu, mkaniona nimeingia hapa, nakuja hapa, nimevaa zangu sketi hapa. Yaani mnaniona nimesimama hapa, mnaniona nimevaa sketi. Hey. Haleluya. Haleluya. Mtajisikiaje? Tasema oho, tayari wachawi wa Kongo wameshafanya mambo. Umeona? Kama ninyi mtanishangaa mimi kuvaa sketi, kwa nini iwe kawaida kwenu ninyi kuvaa suruali? Kama mimi si mwanaume, siku nimekuja nikasimama tu nimevaa zangu labda gauni ama niseme kitenge kama cha mamangu hapa, nimevaa mpaka chini, mnaniangalia nimevaa kitenge. Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje? Wazima? Baba anasemaje? Watoto, utaniangaliaje? Utaniona tu sawa tu, si ndio? Nikuulize swali lingine hili hapa. Unatoka hapa unaenda kwa mume wako. Unafika kwa mume wako, unakuta mume wako kachukua gauni yako kaivaa. Kachukua gauni yako kafanya. Kwa nyinyi ambao hamjaolewa, hamjaoa, unaenda kumuona baba ama unaenda kumuona kaka? Unafika kwa kaka ama unafika kwa baba, unamkuta baba kavaa sketi.
Au kaka kavaa sketi, utacheka. Baba hilo sketi limekupendeza. Hongera, utafurahi. Kwanza kabisa ndio umechanganyikiwa mwanaume, unajua sitagombana hapo sasa. Lakini inakuwaje leo hii mwanamke akivaa suruali ni sawa? Shetani ni mjanja. Shetani hana mchezo, hana mchezo. Anachokitaka wewe ujione amani. Na leo hii wachungaji wanasemaje? Mungu aangalie haya, anaangalia moyo. Kwa ukivaa hivi, safi. Twende tukasome Biblia inasema nini. Biblia inasema nini? Tunaenda kuzungumzia suruali. Suru ambayo tunaweza zinaitwaje? Patalo. Twende tukasome kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 28. Turuhusu Biblia yenye iongee. Kati ya mwanaume na mwanamke ni nani aliyevaa suruali? Patalo. Mathayo Kutoka sura ya 28 mstari wa 41 mpaka 42. Kikongo hiyo ni nini? Kutoka 28 mstari wa 41 mpaka 42. Amen. Biblia inasema, sio maneno yangu. Biblia inasema hivi. Kutoka sura ya 28 mstari wa 41 mpaka ule mstari wa 42 inasema, nawe mvike huyo nduguyo Haruni. Bado hamjaelewa? Eh? Okay, sawa. Nawe mvike huyo nduguye Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe mtie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Kazi ya nini? Nawe wafanyie suruali. Wangapi mna Biblia hapo? Hapo kwako inasemaje mstari wa 42? Mimi kwangu inasema nawe wafanyie suruali. Huko Kikongo sijui inasema suruali kwako mama eh? Huko 42.
Inaandika suruali.
Sawa. Inasemaje? Inasema hivi, nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika utupu wa miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Watoto wa Haruni pamoja na watoto wake. Haruni pamoja na watoto wake. Twende kwenye andiko la pili. Twende andiko la pili. Kutoka hiyo hiyo sura ya 39. Kutoka hiyo hiyo sura ya 39 mstari wa 27 mpaka 28. Kutoka sura ya 39 mstari wa 27 mpaka 28. Kikongo tunasemaje hapo?
Kutoka 39, 27 mpaka 28.
Biblia inasema, sio maneno yangu. Biblia inasema hivi, nao wakafanya hizo kanzu za nguo ya kitani nzuri ya kufumwa kwa Haruni na kwa wanawe, na hicho kilemba cha nguo ya kitani nzuri, na zile kofia nzuri za kitani, na hizo suruali. Kuna mtu mwingine amepata tofauti na kwangu. Mimi kwangu inasema suruali huku. Safi. Suruali za nguo ya kitani nzuri iliyosokotwa. Kwa mara nyingine tena wanaume ndio wanavaa hii nguo. Tuko pamoja? Andiko lingine, kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 6 na ule mstari wa 6. Walawi sura ya 6 na ule mstari wa 6. Ni 6 kweli? Ngoja. Ngoja. Hapo nimekosea kidogo, ngoja. Natamani tusikose andiko hata moja hapa. Ifike hatua mtu akikwambia ujue kabisa Biblia inasema nini.
Ni sura hiyo ya 6 mstari wa 10, samani. Mstari wa 10 hapa kwenye nimeandika vibaya. Walawi sura ile ya 6 mstari wa 10. Biblia inapata kutuambia kama ifuatavyo: naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeteketeza sadaka ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kuhani kibibilia ni mwanaume. Hivi mnajua hilo? Hamna kuhani mwanamke. Mnajua hicho kitu eh? Biblia inasema kuhani ni mwanaume. Huyo ni mwanaume, kwa mara nyingine anavaa suruali. Andiko lingine, Walawi hiyo hiyo 16. Walawi 16 mstari wa 3 na wa 4. Walawi 16 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inapata kutuambia Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivyo, ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka kuteketezwa. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kuhani ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Kwa mara nyingine tena, mwanaume anavaa nini? Suruali, patelo. Twende kwa andiko lingine, Danieli sura ya 3, Danieli sura ya 3 mstari ule wa 20 mpaka 21. Danieli sura ya 3 mstari ule wa 20 mpaka 21. Amen. Biblia inasema kama ifuatavyo: kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika lile tanuru lililokuwa ikiwaka moto. Basi mstari wa 21, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika kati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Hapo ni wanaume watatu, nao hao wanaume wamevaa nini? Suruali. Andiko la mwisho ambao ni hapo hapo tu, mstari wa 27. Mstari wa 27 unasema, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele zao za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni ndugu zangu, niwaambie, mbinguni hautaenda kuhukumiwa kwa ajili ya mchungaji. Utaenda kuhukumiwa kwa kupitia nini? Hii. Utaambiwa tu neno linasemaje, maandiko yanasemaje, inaandikwa hapa. Ukiulizwa, hebu tuchukue mfano huu, si ndio? Unatoka hapa, Mungu anakuchukua. Muda huu una patelo zako zipo kwenye kabati lako, zile ambazo unazivaaga kwa kujificha zile, si ndio? Mungu anakuchukua, pap, unasimama mbele yake. Anakuambia hivi, anakuuliza tu swali, binti yangu, ni mwanamke gani katika Biblia aliyeweza kuvaa suruali? Utaanza kujibu, oh baba, 1 2 3. Haya maandiko yote niliyokusomea hapa, huu ushahidi. Yaani andiko la kwanza kabisa nikasoma Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Kila anayefanya vitu hivyo ni machukizo. Kila anayefanya vitu hivyo ni machuki. Tanzania tuna mtindo mmoja. Mwanaume anapotaka kwenda kuoga, mwanaume anachukua kanga, anachukua kitenge cha mke, anakivaa hapa. Mke anakuwa ashampelekea maji, baba ameshavaa kitenge cha mke wake, anaenda kufanyaje? Anaenda kuoga. Moja kwa moja mbele za Mungu, hayo ni makosa. Kwa lugha nyingine ni dhambi. Sasa unapokuwa mwanamke, mimi mwanaume navaa suruali, alafu wewe naye mwanamke unavaa suruali, kati ya mimi na wewe, yani tuko sawa ama tusemeje yani? Yani vipi? Rafiki yangu mmoja akawa ananiambia, akawa anasema, unajua mimi nawashangaa wanawake. Nawashangaa wanawake kitu kimoja. Hivi mwanamke unavaje suruali ina zipu? Sasa ile zipu unatoa kitu gani mpaka utumie zipu? Yaani wewe zipu kwenye suruali ya nini? Kwa sababu mwanaume ana sababu ya kuwa na zipu katika suruali yake. Zipu ile ina maana yake. Haya, mwanamke ile zipu unasemaje? Utasema tu ni patelo. Ni patalo tu. Nataka niwaambie kwa kupitia Biblia, yani hata mimi nikiondoka nimeenda zangu Tanzania, aje Mama Eva hapa, aje askofu hapa, aje nani hapa, kwa kuwa Biblia imesema haya mavazi ni ya wanaume. Yani wewe fanya unachoweza kukifanya. Ukisimama mbele za Yesu, pap, Yesu anakuambia neno langu linasema kuna mavazi ya wanaume na kuna mavazi ya mwanamke. Mavazi ya wanaume ni mavazi gani? Najua kabisa utasema ni suruali. Mungu yani ukiulizwa mtu yoyote akija tu hapo kwako, hivi mwanaume anavaga nini huku chini? Cha kwanza utakachokijibu ni suruali, si ndio? Mtu akiuliza hivi mwanamke anavaga nini huku chini, watasema sketi ama gauni ama sijui nisemeje nyingine, lakini mavazi yanajulika hivi. Hem, tuulizane swali. Hivi hata zile alama za kwenda chooni, yani kuna sehemu ukienda kule chooni kule unataka kwenda kujisaidia, zile alama tu hazionyeshi, hazitoi picha. Unajua kabisa ukienda ukisema sisi hatujaweka huku chooni kwetu huku nyuma huku. Huku Kongo tunasemaje choo? Ni hivyo hivyo. Ukienda mjini wanakucholea alama, wanakucholea kimtu kina miguu miwili, unajua kabisa hapa ni kwa wanaume. Huku unacholewa mtu kana kasketi hivi kama kapembe tatu, si ndio? Yaani hata dunia tu ina shida kutuelekeza kwamba jamani, mavazi ya wanaume yanakaa hivi, mavazi ya wanawake yanakaa hivi. Kweli jamani? Jamani, tumemaliza hizo patelo hizo tumemalizana nazo. Si ndio jamani? Kwa lugha nyingine ni hivi, kama unayo hiyo nyumbani kwako, ninakusihi katika upendo wa Mungu, usifanye kwa ajili yangu mimi. Mimi hapa ni binadamu tu kama wewe. Mimi nitakufa, nitabebwa, nitaenda kuzikwa, nitasimama mbele za Mungu kama wewe. Kwa ajili ya Mungu aliye hai, chukua hizo nguo ziondoe. Usimpe, usizichukue ngaza, rafiki yangu hizi hapa. Chukua zile nguo, washa mo. Washa mo. Hapa najua kuna wengine wanaanza kuumia. Hivi unajua nimetumia shilingi ngapi? Unajua kiasi gani nimetoa? Sikia niwaambie ndugu zangu, hakuna faida yoyote hapa duniani kwenye swala la yani swala za faranga. Hizi tutaziacha. Yani kila kitu tutaacha ndugu zangu. Tutengeneze njia, tukisimama mbele za Yesu, Yesu aseme, kijana wangu, binti yangu, karibu. Nimekuandalia mbingu, karibu, njoo. Sio unasimama mbele za Yesu sasa anakuambia wewe, nimekuletea Mtanzania kakwambia suruali ni dhambi, umekataa. Nimekuletea Mkongomani amekuja kukwambia suruali ni dhambi, umekataa. Nimekuletea sijui nani mchungaji sijui Samueli sijui alisemaga hiyo mimi sijui. Labda sijui mama nani kasema sijui. Nimekuletea wote wamekwambia hichi kitu si sahihi, wewe umekataa. Kwa sababu umekataa, nenda kwa baba yako kule. Hapo ndo kilio cha kusaga meno. Tuendelee. Haleluya. Amen. Kitu kingine wanawake si sahihi kwa Wakristo kuvaa vesti. Mnajua vesti? Kuna zile nguo huku mikono yako wazi, huku mikono yako wazi na kuficha tu hapa. Yaani inakuja vimikanda tu vinakuja hapa. Mnahitaji? Sangle.
Hivyo hivyo, hiyo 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 ya hivi. Single, hiyo hiyo, single, hiyo hiyo. Hiyo hiyo kwa mtakatifu unayetaka kwenda mbinguni sio sahihi. Sio sahihi. Sio sahihi kuvaa huku nje. Watu wote wanakuangalia, sio sahihi. Unataka kuivaa hiyo, kama una nguo nyingine unataka kuvaa juu yake, vaa vizuri kabisa, hamna shida. Unayo, yani ile singlet unataka kuvalia ndani, sawa, vaa. Lakini umevaa hiyo singlet alafu unatembea unaenda kwa duka unaenda kuuza, hiyo sio sawa. Amina. Kingine, Tanzania tunasema blouse, huku blouse, blues sijui. Hiyo hiyo. Ninavyojua mimi blouse maana yake ni nini? Inakuwa sawa, inaweza kuwa na shati ndefu, lakini hapa kwa mwanamke inakuwa na shingo ndefu. Inakuwa na shingo ndefu. Kile kitendo ambacho mwanamama ukisema uiname hivi, hapa kote panaonekana hapa. Hiyo kwa watakatifu wanaenda mbinguni, hiyo haijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Tunazungumzia dhambi ya macho. Kuna mwanaume mwingine umekaa naye kwenye gari ama umekaa tu kwenye chini hivi, akiangalia anaona hapa kifua chako kinagawanyika hapa, anakuangalia kwa hapa, anasema kumbe dada ana kifua cheupe, kumbe mweupe huyo. Sasa hapo tayari dhambi umeshampa mtu. Wewe kwako unajiona uko salama, lakini yule anayekuangalia tayari umeshamwangusha, ameshadondoka kwa ajili ya ile blouse. Haleluya. Kitu niseme kuna zipo nguo za aina mbili. Kuna hiyo blouse. Kuna blouse nyingine ambazo mimi nasema una uwezo kaenda kwa fundi ukatengeneza. Ukatengeneza ukasema fundi niwekee kitu funika hapa. Unamwambia aende akashone kitu inafunika hapa. Umeona? Alafu kuna nyingine huwezi ukafanya hivyo. Zile ambazo huwezi kutengeneza kumpelekea fundi kusema ukafunika hapa, chukua kama kawaida moto. Kitu kingine, nguo zenye kuacha sehemu wazi. Nguo zenye kuacha, wanawake, kuna nguo nyingine unakuta huku mkono mrefu hapa inaonyesha ngozi, hapa bega hili liko wazi, inakuja kufunika hapa. Ina vishimo vishimo, ina vitobo vitobo, ina vitobo vitobo. Unakuta imekaa nyingine hapa iko wazi wazi wazi. Nguo yenye sehemu sehemu zinazoonyesha mwili wako kwa ndani, hizo nazo mama si sahihi. Unawezaje kuvaa nguo namna hiyo? Tanzania sisi tuna hichi kitu. Kuna zile nguo za ndani wanawake, zile ndefu zile. Kuna zile ambazo zinashika zile, si nisemeje, unavaa kwa ndani, alafu hiyo nguo yako ambayo unasema ina vitobo vitobo unaivalia juu yake. Tuko pamoja? Kana kwamba hata mtu akiangalia ngozi yako hii haionekani hii. Kwa unajifunika na ile ngozi, yani ngozi yako haionekani. Tuko pamoja jamani? Sio unatembea hapa hapa sehemu hapa pako wazi, hapa pako wazi, hapa pako wazi, mtu anaangalia na kumbe pamegawanyika. Macho ataweza kutenda dhambi. Kitu kingine iko hivi, vitovu nje. Hapa Kongo nako nimeona hichi kitu. Hii wadada wanatembea nako. Tanzania kule kwetu iko sana tu. Hii kitovu hichi kinakuwa nje, kinguo kinapanda hapa juu. Unakuta wengine wanachukua sketi zao wanazipandisha zinakuwa hapa juu, alafu kishati hichi kinakuwa kipo juu juu hapa. Kwa akifanya hivi tumbo lote liko wazi. Hiyo hapana. Hiyo sasa nakwambia hivi, nakwambia moja kwa moja katika Kristo Yesu. Ukiwa na nguo hicho kifupi, hiyo sio nguo ya kuvaa kabisa. Sio ya kusema eti ngoja nivae na nanili nyingine ndani. Hicho kifupi chukua moto. Kingine, nasemaga kujifunika kitenge na taulo. Kivipi? Kuna wamama wengine na wadada wengine wanatoka nje za nyumba zao wamejifunika tu kitenge hapa. Yaani anakifunga tu hapa pap. Huku kote huku kote kuko wazi. Unakuta anatembea, jirani anamwangalia, baba fulani anamwangalia, yule anamwangalia hicho kitu hapa. Unataka kwenda mbinguni, hayo namna vaa hivyo, unajua kabisa uko salama, unaenda kuoga. Na sio unavaa eti unapishana na watu ule pale sijui baba fulani baba nani.
Unachukua labda na nguo nyingine unajifunika. Yaani kwa mfano umejifunga hivi, si ndio? Unachukua kitenge kingine unafunga hapa pasionekane. Sawa wa mama? Amen. Tuendelee. Kingine, sketi fupi. Sketi fupi na imani kwamba tutakuwa tunajua. Sketi fupi ni kwa mfumo huu. Wanawake wengine wanaamini ya kwamba nguo ikifika tu hapa kwenye goti hapa iko ndefu. Mimi nakwambia sio ndefu. Nguo yako inakuwa ndefu ukikaa, inakuwa inafunika hapa. Nguo kawaida yake ni hii hapa. Mwanamke nguo yako ikiwa iko hapa, ukikaa chini ukisema uiname hivi, nguo inazidi kupanda kuja juu, si ndio? Si kweli huo? Kwa hiyo ukiona kabisa nguo yako ikiwa hapa, ukikaa tu chini hivi, nguo inapanda kuja hivi juu. Hiyo sio, haitakiwi. Kwa ajili gani? Unaweza ukakaa pale kwenye bodaboda, kwenye pikipiki, umekaa zako, umejisahau, huna nia mbaya. Yaani sio nia yako mbaya. Umejikuta umejisahau, miguu yako umeachia pa hivi. Kaka anapita pale, baba anapita pale. Hey, kumbe kavaa nyeupe, kumbe kavaa kijani, kumbe kavaa hivi. Inakuwa sio sawa. Anatenda dhambi kwa kupitia kuangalia. Sketi yako hakikisha ukikaa inafunika. Mimi nasemaga shida iko wapi? Kwani ukivaa nguo ndefu ikakufikia mazingira hapa, shida iko wapi? Mnapungukiwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine, kuvaa hiyo, nimesemaje ile bukta, wanaume tunavaa ile vinguo vifupi hivi nini? Hicho hicho. Kana kwamba unavaa kidude chako hapa, unatoka zako pale, unaenda zako kule. Hapana, haiko hivyo. Haipo sawa mwanamke kuvaa hizi nanili kabisa. Yaani haipo sawa. Haipo sawa. Mwanamke ni underskirt tunasema kwa njia rahisi. Underskirt zile. Hapo huko na amani. Yesu Kristo hatakuwa na shida na wewe kabisa. Kitu kingi, imeeleweka? Amen. Kitu kingine hapo ni nguo za mipasuo. Sisi Tanzania tunasema mpasuo. Sketi ndefu lakini imepasuliwa, yani imekatwa. Tunasema hiyo Kikongo tunasemaje? Hivyo hivyo mshajua. Unavaa nguo yako ina kimpasuo kinakuja mpaka hapa. Hatufanyi hivyo, hatufanyi hivyo kabisa. Niwape siri, niwape hii siri. Unajua vitu vingi vinafanyika watu hawajui wanafanya kwa nini. Unajua siri kwa sababu sijui kama mtakuwa mnajua kwa nini nguo zinawekwa hicho kimpasuo. Ni kwa sababu ile nguo inabana. Ile nguo inabana. Kama una nguo ya mpasuo, nenda kwa fundi, mwambie fundi, funga umpasuo, uone kama utaweza kutembea. Unaishia hapa, unaishia hapa. Ndivyo ilivyo, si ndio? Kabisa. Kwa lugha nyingine si sawa, yani haipo sahihi kwako kuweka huo mpasuo katika nini. Yani ukiona tu nguo ina mpasuo, yani hapo jua moja, yani weka tu kwenye akili yako hapa hapa, hii sio sawa. Haleluya. Kingine, nguo za kubana na sio mbaya nikazungumzia pia nguo ambao naona kabisa wadada Tanzania wana mfumo wa kuvaa nguo kwa wanawake. Unakuta anavaa nguo yani imeenda kwa fundi, imeshonwa hapa kwenye kifua imekamata, alafu yani akikaa hivi inamchonga kabisa, inamchonga pa, alafu inakuja hivi hapa pamebana, kinguo chake kimembana hapa, alafu kinakamata huku chini kinafanya pwa. Hizo nguo za kuna nguo ukiivaa inakuacha huru, inakuacha huru. Umeona? Alafu kuna nguo inakushika. Sisi Tanzania tunasema wanasema kikondomu. Yaani inakunyonya, inakufyonza, inakushika ngozi. Hizo nguo hazitakiwi. Kwa sababu kuna mwanaume, yupo mwanaume atakuangalia, hey, say wewe unapita hivi, mwenzako si amekaa hivi, wewe unapita hivi. Yeye anachokiona ni hapa, huku haelewi. Yeye anaona huku. Na wanaume mnajua wanaume ni watu dhaifu. Wanaume yani kwa macho wanaume ni very simple, rahisi sana kumfanya tu akadondoka. Kwa hiyo unapoona nguo yako imekamata huku chini, yani hamna nafasi kama hivi ya kwangu ilivyokaa, hiyo sio nguo sahihi. Huku napo ukiona tu nguo imekamata hapa, imekamata hapa, hiyo sio nguo ya kushikamana nayo.
Hiyo nao wanaweka pembeni. Unavaa nguo yako tu simple, unavaa nguo yako tu ambayo inakuachia, unakuwa na hewa, unakuwa uko vizuri kabisa, safi. Unavaa nguo za kubanabana na unapishana mjini pale, unaanza kuhangaika kufanya fanya hivi nguo. Hiyo kweli jamani? Unatembea tembea unaanza kufanya fanya hivi nguo. Ah, kweli jamani, hapana. Haijakaa sawa katika Yesu. Na kitu kingine ambacho nataka niwajuze, ingawa si mavazi, ni kitu muhimu sana kukizungumzia. Viatu virefu. Viatu virefu, mchuchumio. Vile viatu ambavyo vinakuinua hivi miguu. Mnaweza kama mnacheka. Mnaweza mkawa mnacheka. Sikiliza niwaambie. Hili nalo ni somo kubwa. Yaani hili somo nalo la viatu virefu ni kubwa. Liko kisayansi. Hivi wakina mama mliojifungua, mlipokuwa mna mimba, madaktari waliwaambia mvae hivi viatu? Kwa nini wanawakataza? Tujiulize, kwa nini wanawakataza? Unaweza kaanguka eh? Hiyo ni rahisi sana hiyo, okay. Kuna sababu nyuma yake kwa nini wanaambia msivae viatu virefu. Iko hivi, leo hii, zamani zile, zamani za mabibi hapa, walikuwa wanajifungua, hakuna operation, hakuna kupasuliwa. Hivi amshangai leo hii kila anaenda hospitalini operation, operation, operation. Amwelewi. Kinachosababisha hicho kwa mara nyingi ni viatu. Na yaani ukienda kisayansi, hapo kabla sijaenda kwenye mambo ya Biblia, kisayansi, ukivaa viatu virefu tumbo linakuwa linainama. Kiuhalisia kwa wakina mama mtakuwa mnaelewa. Yaani ukivaa viatu virefu tumbo lako linaenda hivi, huku nyuma kunataka kufanyaje? Kupanda hivi. Ukitembea kuna utofauti ukivaa viatu flat na viatu virefu. Ukitembea kuna namna fulani mwili wako unakuwa umelegea legea hivi. Ndio hivi wana mitindo, model, wale wanaofanya fashion. Hivi unawaonaga wanatembea viatu vifupi, viatu vya flat hivi. Lazima wavae viatu virefu. Kuna namna unapovaa viatu virefu mwili wako yani unakuwa rahisi. Sasa hivyo viatu virefu unaweza ukasema, sasa mtumishi, mi viatu vyangu virefu vya kikanisa. Sikia nikwambie, shetani ni mjanja. Ameona suruali hizi za kubana watu wanaanza kuzizungumza, akaleta masuruali yale makubwa. Ukiangalia hivi unaweza ukasema kavaa sketi, kumbe kavaa nini? Suruali. Shetani hataki tuingie mbinguni. Hataki tuweze kufika pale panapoitwa mbinguni. Anachokitaka shetani atufiche mambo, yani tuone tuko salama tu. Tukija kanisani tukiomba, Baba kwa jina la Yesu naomba uniponye, Mungu anakuponya, anakuacha tu, anaona mbona safi. Kumbe tunafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna mtu mmoja, sio mtu mmoja, tulikuwa tunaomba. Kuna mtu, yani watu ambao wapo wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Sikilizeni niwaambie, shetani anajibu maombi. Shetani anajibu maombi. Hivi, yani ushangae, unakuta mtu ni mnywa pombe, mvuta sigara, mzinzi, anaomba Mungu naomba unisaidie, anapokea. Wewe ambaye ni mcha Mungu kama mimi, unafunika kichwa, unavaa mavazi mazuri, unaomba, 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 kimya. Nataka niwaambie, shetani haoni shida kukupa mamilioni, haoni shida kukupa mume, kukupa mke, kukupa gari, haoni shida, ili mradi tu akijua ukifa ni wa kwake, ana shida shetani. Jamani, kwani watu wanaoenda Freemason hawapati hela? Si wanapata. Watu wanaoenda kwa waganga na wachawi si wanapata? Jamani, mtu anaenda kwa mchawi, mimi sipati mtoto, mganga naomba dawa, si anapewa dawa? Wanapata watoto hawapati? Si wanapata? Jamani, shetani yani haoni shida kukupa we, yani haoni shida kutoa chochote kukupatia. Akijua tu kwamba ukifa ni wa kwake, atakupa chochote. Mimi nakumbuka kabla sijampokea Yesu, hela, yaani ndugu zangu, hela zilikuwa zinatembea hivi mikononi mwangu, nashika shika tu, nashika shika tu, watu akija pale, yani nashika shika hela nyingi. Nilipokuja kwa Yesu, sisemi ya kwamba sishiki hela, hela zinazishika, lakini tofauti na vile nilivyokuwepo na nani? Na shetani. Yaani nilipokuwepo na shetani nilikuwa na Hela zilikuwa zinakimbia hivi. Mimi nawaambia hivi, sikieni. Umeona watu wanaofanya kazi serikalini waliozoea rushwa, shetani ndo anakubali wao wapokee kile. Endapo wakitoka kwenye zile nafasi, maisha yao mara nyingi zinakuwa zinafanya zinaanguka, kwa sababu wameshazoea ile dhambi, wameshazoea ile dhambi, wameshazoea ile dhambi, na shetani alikuwa anawapa, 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 anawapa. Siku ile unaposema tu shetani sitaki, shetani, aha, una adabu, ngoja nikuonyeshe. Anafunga milango ya hela pap. Kila ukifanya, kila ukifanya, kila ukifanya, unaona unapata kila kidogodogo, kile ambacho Mungu ametaka ukipate, ambacho kitaweza kukubakisha wewe katika utakatifu. Sasa wewe umeshazoea kushika faranga milioni 1, umeshazoea kushika faranga milioni 10. Leo hii Mungu anasemaje? Mwanangu, huhitaji milioni 10, shika 100,000. Na sasa mambo gani haya? Utaanza kumrudia shetani tena. Haleluya. Tuendelee. Bado hatujafika kwenye TV, simu na katuni. Sasa mwanamke uvae nini? Mwanaume avae nini? Nianze na wanaume. Wanaume katika Ukristo wanaotegemea kuingia mbinguni wanapaswa kuvaa mavazi ya kujistiri. Tukianza, tunaanza juu kushuka chini. Huku juu, mwanaume anabidi avae shati ambayo haimshiki mwili. Kuna zile shati ambazo wanaume wa mtaani wanapenda kuzivaa, zimewakamata, anataka mwili wake uonekane, anakipita hivi aonekane, naye kitumbo chake kimekaa hivi aonekane. Hayo si mavazi ambayo tunapaswa kuyavaa, kwa sababu tumekwisha kujifunza kuna mtu mwingine atatumia macho yake kutazama na ataanguka kwenye dhambi kwa sababu ya yale mavazi ya kubana. Kwa hiyo unavaa mavazi yanakuwa yamemkaa vizuri kabisa. Kitu kingine, nguo ambazo hazimwachi sehemu wazi. Wapo wanaume wengine nimeona mjini pia wanavaa zile nguo kama blouse fulani hivi, zinaacha kifua kinakuwa kipo wazi. Hiyo si sahihi katika Kristo Yesu. Kingine ni suruali zinazobana. Vijana wenzangu hapa, kaka wangu kule, tunasemaga sisi Tanzania tunasema modo, nguo ambazo zimekunada. Sisemi uvae nguo kubwa kama namjuaga mtu mmoja kule Tanzania tunapendaga kumtaja sana. Kuna mtu anaitwa Pepe Kalle. Mnamfahamu Pepe Kalle? Ndio nguo hili hapa. Yani sio kana kwamba uvae hivyo, no. Usivae nguo, yani sisemi usivae. Kama unataka kuvaa nguo kubwa imekuzidi sawa, lakini sawa ni wewe. Umeona? Lakini vaa nguo ambayo imekukaa, yani sio nguo ambayo imekukamata kiasi kwamba ukikaa chini paja lako halijichori, halijionyeshi. Unakuwa ukikaa, yani hupati hata shida ya kusema unatoa nguo yako kwa mwanaume. Sababu wanaume leo hii ukiangalia kwenye video pale unakuta vijana wamevaa vinguo vimewakamata kamata, vihipsi vinaonekana. Hayo sio mavazi kwa Wakristo wanaotaka kuingia wapi? Mbinguni. Kitu kingine, suruali zilizochanika chanika kwa vijana wenzangu hapa. Zile sijui mnazihitaji huko, sisi tunasema mdalafu. Hizo hizo. Zile ambazo zimekatika katika, zinaonyesha goti, linaonyesha sijui hapa, linaonyesha huko. Hizo sio nguo za kuvaa kwa wale ambao wanataka kwenda mbinguni. Kitu kingine kwa mavazi, mavazi ya mapicha picha, picha la nyoka, sijui picha la dragon, una picha la fuvu, picha linatisha tisha leo yaani ukilivaa nguo, yani nguo yani lina picha la ajabu ajabu. Hapana, hiyo sio sawa. Mimi ni wasi ndugu zangu. Unataka kuvaa nguo, vaa nguo ambazo hazina picha picha. Naomba Mungu kuna na mafundisho mengine nitakuja kuwaletea hapa TV muone. Yaani nataka niwafundishe kwa kuona kwamba hiki hiki hiki. Naamini mkiona mtaweza kunielewa. Msione kwenye shati kuna picha ya simba ukasema ni simba. Usione ni picha unaota mtu amevaa nguo ina kama nyoka, yani ngozi ya nyoka. Jamani, mimi nawaambia tuvae tu nguo simple ambazo hazitatusababisha tukawa na maneno maneno. Sio navaa nguo namvisha mtoto nguo ina mdoli, mdoli sijui wa simba na mdoli sijui wa nini hapa. Vaa nguo simple, nguo simple. Haya ninayoongea nikiwaonyesha hapa ndio mtakuja kusema hey, kumbe ni hivi. Na imani wengi mtaenda kuchukua nguo zenu mtaanza kupiga moto nikiwaonyesha. Mungu anisaidie kesho tukapate kwenda kuuza kitu ambacho kitaweza kusaidia kuonyesha hapa. Amen. Twende kwa upande wa kwanza niulize hili swali, Nisipouliza hili swali na imani kwamba litakuwa nimekaa vibaya. Sikia. Hivi hapa Kongo president tunamuitaje? President. President. Hivi niulize hili swali. Mshawahi kumuona amevaa jeans? Mshawahi kumuona president kavaa jeans? Hatujawahi kuona eh? Niulize swali moja. Hivi president akakuita uende ukakaa naye sijui Ikulu kule, utaweza kuvaa jeans? Okaka, utaweza kuvaa jeans president kakuita? Utaweza kuvaa jeans? Huwezi, si ndio? Niulize tena hili swali. Kati ya rais na Yesu Kristo, yupi tunapaswa kumheshimu sana? Yesu, si ndio? Sasa kama huwezi kwenda kwa president na jinsi, Yesu Kristo ni vipi sasa? Yaani kama tufikirie tu, tuanze tu. President anakwambia njoo, una kikoti chako, yani una kikoti cha jinsi kama cha dada yangu hapa, una kikoti cha jinsi. Kama unajua kabisa huwezi kwenda kwa president ukiwa na jeans, iwe ni suruali iwe ni koti, Yesu je? Tufikirie na tuwaze saa nyingine. Yaani tutumie, tusiende kiroho zaidi, nimeonyeshwa kwamba tutumie tu akili ya kibinadamu. Serikalini, kwenye serikali, wanaofanya kazi kule serikalini wanavaga jinsi? Hawavai jinsi, si ndio? Nawaambia kuna siri ipo nyuma ya jinsi. Ipo siri moja kubwa ndani ya nyuma ya jinsi. Unajua rais anaweza akavaa nguo nyingine zozote, lakini hawezi kuvaa nini? Hawezi kuvaa nini? Watu wa serikalini hawakuelewi. Yaani kama wewe unafanya kazi serikalini, mwanaume mwanamke, sikujichanganye. Yaani nasema sikujichanganye tu. Ama au sema tu bwana rais kaniita, hem ngoja niende kwenye ofisi ya rais pale nimevaa jeans. Jichanganye, fika tu pale pap. Uone kama hiyo, yani uone kama askari, yani askari, ufiki hata kwa secretary ufiki. Askari tu pale nje. Jeans. Unaambia we rudi, rudi, kabadilishe. Sasa kama duniani jinsi unaambiwa huwezi kuingia nayo katika serikali, vipi kuhusu habari za Yesu Kristo? Tumebaki muda mchache, natamani tukapata kwenda pia tukaulize maswali. Wanawake, mavazi ya kuvaa, shati isiyobana nimekwisha kuwaelekeza. Vaa nguo ambayo haikamati mwili wako, haiweki kifua chako mbele kana kwamba kitumbo chako kimekaa huko nyuma. Vaa shati, nguo ambayo imekuachia, iko loose, haileti ushawishi. Kingine, nguo ambayo inakuacha wewe katika hali ya kuwa na hewa, kwa sababu ukiwa na nguo yenye hewa ni rahisi kwako kuto kumshawishi yule mwanaume kukuangalia kwa tamaa. Gauni isiyokuwa na kupasuka, hii mipasuko hii mnahitaji huku, nimeshasahau. Sherehe hiyo hiyo, magauni yasiyokuwa na hivyo vitu. Kingine, swala la kufunika hapa juu, kitu cha msingi sana ambao nataka niweze kuambia wanawake mnaonyonyesha, wanawake wakina mama ambao mna watoto, kuna mtindo wana mama hauangalii uko wapi. Yaani we mtoto ana njaa unatoa tu. Nacheka. Nacheka. Hauangalii uko wapi, upo hospitali, upo mjini, uko nyumbani, kuna wageni, hakuna wageni, yani uangalii, kwa sababu unaona una mtoto, basi kwa sababu una mtoto ngoja nimnyonyeshe. Cha kufanya ni hichi hapa, na hii mpaka kanisani. Kuanzia leo mwanamke yote anayenyonyesha hapa iwe hivi, unakuja na kitenge chako, kanga yako, unataka kunyonyesha, unajifunika, unafunika mwili wako. Sawa? Haiwezekani. Kuna wanaume wengine hawana Roho Mtakatifu. Yaani kuna wanaume hawana Roho Mtakatifu. Wakiona tu, yani wakiona tu, wewe upo na mtoto unamnyonyesha, mwenzako akiona tu papa, hey, jamani. Hey. Sasa tusitengeneze picha mbaya. Haleluya. Amen. Mungu atusaidie sana. Okay, twende sasa kwenye kujifunza kuhusiana na TV na simu. Muda wetu nao unakimbia. Twende tukajifunze kuhusiana na swala la TV pamoja na simu. Haya, kitu cha kwanza ambacho nataka nikuelekeze, sio dhambi, Sio dhambi kuwa na TV, sio dhambi kumiliki simu kubwa, kuwa na hizi smartphone, sio dhambi. Hakuna dhambi yoyote. Uwe na laptop, uwe na tablet, sijui uwe na iPad, sijui, hakuna dhambi yoyote kumiliki hivyo vitu. Shida iko hivi, shida iko hapa, unaangalia nini kwa kupitia vile vitu? Yaani kuwa na simu sio shida, tatizo macho yako unaangalia nini? Kichwa cha somo letu ni kufanya dhambi kwa macho. Hicho ndio kichwa chetu. Unaangalia nini kupitia hii? Unaangalia nini kwenye TV yako? Twende tukasome Biblia. Wathesalonike wa pili. Sasa hiyo Wathesalonike huko mnasemaje? Kumbe hatuko mbali, kumbe Kongo eh. Mimi mwenyewe naogopa tu kumbe. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 12. Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa 9 mpaka wa 12. Amina. Biblia inasema maneno haya. Inasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Maneno haya ni marefu, sikiliza kilichokuwa kinazungumzwa hapo. Mungu anatuelekeza kiujumla, ukisoma kuanzia juu mpaka chini inamzungumzia mpinga Kristo, lakini hapo nilipokusomea inazungumza hivi kwamba alikuja huyo mpinga Kristo akaleta mambo ya udanganyifu kwao, lakini watu kwa sababu walikuwa hawataki kusikia kweli, hawataki kuamini kweli, wakataka kushikamana, kukubaliana na ule uongo. Biblia inasema Mungu anawaacha waambatane na huo uongo ili wahukumiwe. Hicho ndo tulichokisoma. Yaani Mungu anasema ukweli upo, wewe hautaki, unataka kushikamana na uongo. Mungu anasema kwa sababu unataka kushikamana na hivyo vitu, anakuacha. Mwanangu, endelea, endelea tu, ili siku ikifika ukisimama mbele yake pap, Mungu anakuambia kijana wangu, binti yangu, ulikuwa unajua, ulikuwa unafahamu, lakini wewe umeamua mwenyewe kukubaliana na hayo. Turudi katika andiko letu tulilolisoma pale mwanzo, Mathayo sura ya 5. Tukazungumzie TV sasa vizuri. Mathayo sura ya 5, hii tulishaiandika, turudie tena kuisoma. Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na 28. Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na 28. Okay, Biblia inasema kama ifuatavyo: mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yesu anachosema sio lazima mpaka utoe hii koti. Kitendo cha macho yako kutazama na ukaunganika, ukakubaliana na kile kitu pale mbele, tayari umefanya dhambi. Niwaulize swali, wangapi mna TV hapa kwanza? Wangapi nyumbani mna TV? Amina. Najua wengine mna simu na wengine mshaikuona. Hivi mara ngapi, sikiliza hili swali, mara ngapi uliangalia kitu cha kuchekesha na ukacheka? Si mara nyingi. Yaani umeangalia tu kitu ukajikuta ulikuwa unaangalia. Mara ngapi uliangalia kitu ukaangalia kwenye ukaangalia, sisi Tanzania tunasema tamthilia. Unaangalia mchezo, mtu anafanya kitu kibaya mpaka yani huyu bwana huyu bwana huyu, yani mara ngapi ushawahi kukasirika kwa kuangalia tu? Mara ngapi ulihuzunika ukaangalia kitu, oh jamani, yani angalia anachomfanya huyu, yani.
Mara ngapi tumeshawahi kufikia hiyo hatua? Mara nyingi. Mara ngapi umeangalia kitu kwenye simu yako ukafika hatua ukasema, mama, jamani, oh, jamani. Si mara nyingi. Kilichotokea unajua ni nini? Kilichotokea umejiunganisha na kile ulichokuwa unakifanya. Unakiangalia. Yaani umevaa. Yaani kile kitu ulichokuwa unakiangalia umekivaa. Yaani wakati wa kucheka wewe ulikuwa unafanya? Unacheka. Wakati wa huzuni ndani ya moyo wako ulikuwa unasikitika. Wakati wa kulia ndani yako ulikuwa unasikia kile ulichokuwa unakiangalia ulikuwa unakifanya. Sasa niwaambie sasa hapa ambacho mlikuwa mkijui. Kila kitu ulichokuwa unakiangalia, unakitazama, ulikuwa unakifanya katika ulimwengu wa roho. Ulikuwa unakifanya katika ulimwengu wa roho. Niambie kitu. Movie za ngumi, watu wanapigana. Unaangalia ti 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 ti. Wewe unaangalia, moyo wako unaanza kudunda dunda, unaanza kukimbia kimbia. Picha yako akilini mwako ni kama vile na wewe uko pale. Si ipo hivyo? Wewe umekaa, roho yako, roho ile, achana na huu mwili, roho ilikuwa inafanya kile kitu unachokifanya, unakiangalia. Sasa sikia, Mungu hapendi uchawi. Kwa hiari yako hujalazimishwa, unakaa chini, unafungua TV, unaangalia uchawi. Mungu hapendi watu kuuana, hapendi watu wachinjane. Kwa hiari kabisa umekaa chini, umefungua TV, umechukua simu, unaangalia. Mungu hapendi watu wavae mavazi mabaya kabisa. Hakuna mtu anayekuambia jishika simu angalia. Umekaa chini, unachukua, unaangalia. Andiko tulilolisoma, unajua ukweli, lakini umekubaliana kufuata na uongo. Mungu atakuacha. Umekaa chini kabisa pale, upo na watoto, umekaa na rafiki yako, mmeshika simu. Unaona kabisa wanawake wanafanya hivi, unaona kabisa wanaume wanafanya hiki, unaona kabisa hichi kitu kilicho mbele yangu Mungu hapendi hichi, yani Mungu hataki hichi. Lakini kabisa umekaa pale, upo pale unaangalia, jamani, watu wanajua kucheza. Jamani. Yani, unajua kabisa Mungu hapendi uchawi, hapendi watu kuuana, hapendi mavazi mabaya, hapendi kitu. Unaelewa, lakini unakubali, unasema niache, unajifurahisha. Nataka nikuambie ndugu yangu, Mungu aliye hai yani atakuacha. Tumesoma Biblia, yani unajua ukweli, lakini wewe unasema mimi sitaki, nataka nifurahi, nimetoka kazini nimechoka, nimetoka zangu kuzunguka, ngoja nichukue simu yangu niingie TikTok. Unaingia TikTok pale, unakutana na dada amevaa vibaya vibaya, na uko busy tu unaangalia tu pale, unaangalia. Unaingia Facebook pale, unaingia YouTube, umeshika tu simu yako. Yaani umekaa, hakuna mtu anayekwambia shika simu angalia. Umekaa uko busy tu unaangalia. Sha. Una sha. Sha. Wenye simu kubwa mnajua tu. Sha. Umekaa. Unavyoviangalia Mungu hapendi, Mungu hafurahishi navyo, lakini wewe umekaa chini umeangalia. Siku na saa itakuja, Bwana mabwana atataka hesabu yake. Sasa iko hivi, TV na simu, laptop, tablet ni milango katika ulimwengu wa roho. Hicho kitu elewa, ni milango katika ulimwengu wa roho. Una uwezo wa kutumia simu yako, Mungu akashuka pale ulipo kupitia hii simu. Mungu akashuka hapo ulipo kwa kupitia simu, kupitia TV. Lakini unaweza kutumia hii ukamfungulia mlango shetani na akapenya kwenye TV yako ile ile. Shetani anatoka pale anaingia chumbani kwako anapenya hapo kwa sababu umemfungulia mlango kupitia TV. Tuko pamoja? Ngoja nikupe kitu kimoja cha ndugu yangu kilichomkuta. Ndugu yangu imefika hatua mjomba wangu, uncle, nikisema uncle mnaelewa? Ana TV, yani wamelinunua TV kubwa. Mke wake anapenda kuangalia hizi tamthilia, hii michezo hii, kuigiza kuigiza huko. Anapenda sana. Sasa ikafika siku, yani kutokana na ile michezo, mimi nawaambia ndugu zangu, milango ni mibaya. Milango ni mibaya. Mchezo mmojawapo waliokuwa wanaangalia ni usaliti. Yani mchezo unaozungumzia kuhusiana na usaliti, kugombana, kubishana, yani ile hali ya ndoa haina furaha, ndoa haina amani.
Nawaambia ndugu zangu, TV, simu ni mlango. TV, simu, laptop, tablet ni mlango kabisa kamilifu. Kutokana na zile shetani aliingia, alianza kubomoa, alianza kubomoa, alianza kubomoa. Ikafika hatua mimi nasema ni Yesu tu. Isingekuwa sisi kusimama kwenye maombi, kupiga magoti na kuomba. Akaja kupata uelewa, ufahamu. Hichi ninachokiangalia hichi ndio kinachosababisha mimi familia yangu kinakuwa katika hali. Mlango unaotengeneza kupitia simu, kupitia TV yako nyumbani. Umekaa pale, yani umekaa pale, unaweka akina Welasoni pale wanacheza, unaweka sijui akina Pepe ndani sijui, unaweka sijui Tanzania sisi tunajuaga tu wapiga sebene tu, huko hatujuaga wengineo. Unaweka sebene pale tu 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 tu. Mtoto wako unamtengeneza, mume wako unamtengeneza, wewe mwenyewe unajitengeneza. Kwa ajili gani? Mlango unaofungua shetani. Yani wakati ule ile nyimbo inapiga, wakati ule ile TV inacheza, wakati ule ile movie inaendelea. Yani si umeacha? Kwa macho ya damu na nyama huoni, lakini katika ulimwengu wa roho ni mlango uliofunguliwa. Shetani anaingia, anaenda jikoni, anaenda sebleni, anaenda kwenye kitanda chako, anaenda popote, wanafanya wanachokifanya. Unapozima pap, ule mlango unajifunga na wao wanaondoka, kwa sababu umefunga mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwape ushuhuda huu. Niwape ushuhuda. Ila muda unazidi kwenda. Twende kwenye katuni tumalizie, maana muda nao unakimbia sana. Mungu akitupa neema tutajifunza zaidi na zaidi, kwa sababu bado mambo ni marefu. Twende tukasome kitabu cha Mithali sura ya 14. Twende tu kwenye katuni tuweze kufunga, muda unakimbia. Mithali sura ya 14 na ule mstari wa 12. Mithali 14 mstari wa 12. Biblia inazungumza maneno haya kwa ajili ya wote sisi tuliokuwa mahala hapa. Mithali sura ya 14 na mstari wa 12. Biblia inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Narudia tena. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sikiliza nikwambie, nilikuwa nawaambia mama yangu, kwa sababu na wadogo zangu hapo, nikwambia mama, hizi katuni sio nzuri. Hizi katuni unazoziona hizi ni haya, nikawa namwambia live, haya mapepo, haya makatuni unaangalia mama, haya ni mashetani yametengenezewa picha ya rangi rangi tu, yaangalie tu kama vitu vinavyochekesha na kufurahisha. Mamangu akaanza kusema, wewe mtoto una akili yani Ukristo huu, Ukristo wenu huu, yani unawachanganya mpaka akili, hamjielewi nyinyi. Yani umezidi na Ukristo wako, yani na Ukristo umezidi. Maneno mengi sana. Mama leo unaniambia mimi maneno haya, nakwambia mama omba. Nikawa namwambia mama omba, mwambie Mungu akuonyeshe, akuonyeshe hivi vitu, akuonyeshe. Mimi si kwa sababu Mungu mimi kashanionyesha, kashanijuza. Ndio maana nikawa naongea kwa kile nilichokuwa nimeonyeshwa. Mama yangu akazidi kuongea tu, yani hawa na Ukristo wao, hawa na Wakristo, yani mambo ya ajabu ajabu. Ameamua kwenda kwenye dini gani huko, wanamchanganya akili. Mama akaenda chumbani akaomba. Usiku akashangaa amelala kwenye kitanda, mlango unafunguliwa. Akaona kwanza kuna katuni zilikuwa zinaitwa Ben 10. Wangapi wanazijua labda? Mabeniteni sijui. Sawa, labda mjui. Akaona vile vikatuni vile vinaingia. Yaani vimefungua mlango hivi, wanaingia. Wamejipanga hivi, wapo wamejipanga wako hapa. Sura iliyokuwepo kwenye TV na vile wanavyoonekana ni vitu viwili tofauti. Anasema akarudi nyuma kwenye kitanda, anapiga kelele, sauti haitoki. Akasikia sauti inamwambia, umeambiwa, umeelekezwa, umebisha. Hawa ndio unaowaangalia, hawa ndio wale makatuni mnaoangalia. Asubuhi kakurupuka, mama mwanangu, nakuamini, nakuamini, naamini, naamini leo.
Alionyeshwa na Yesu. Mtu mwingine ni mimi hapa, niseme tu mmoja wapo. Nikawa nawafundisha watu, jamani, acheni katuni, acheni katuni, Mungu hapendi, acheni katuni, hizo ni vitu vibaya. Kilichokwenda kutokea, nimelala usiku, nilipolala usiku nikaona hivi vikatuni vimekuja vinaanza kunikemea, vinataka kuja kupigana na mimi. Kwa nini unawaambia watu waache kutuangalia? Kwa nini yani wanagombana na mimi sasa, wanataka kupigana na mimi, wananirukia, wananipiga. Ghafla niliita tu damu ya Yesu. Niliposema damu ya Yesu, wote wakapigwa chini wakaanguka. Lakini walikuja kwa sababu waliona. Mimi nawaambia Tanzania, hapa Kongo ndo sijulikani, amnioni, amnielewi. Tanzania kule watu wanaonijua ni wengi. Nikisema watu ni wengi wanasikia. Sasa nikawa nawafundisha watu acheni habari za katuni, wakanijilia usiku. Kwa nini unawaambia watu waache kutuangalia? Kwa nini? Mtu mwingine wa mwisho ni huyu askofu ambaye yuko hapa Kinshasa. Huyu askofu wa Kinshasa, huyu Aston huyu. Huyo Mungu alimpa neema. Mungu alimsaidia. Mungu alimwezesha kumchukua kwenda kumuonyesha. Akaonyeshwa mtoto. Akaonyeshwa mtoto anahukumiwa. Yaani mtoto anahukumiwa. Jamani, mtoto anahukumiwa kushindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya katuni. Kwa sababu, ndugu zangu, nawaambia hapa sasa hivi mnaweza mkaona kama naongea mchezo, mnaweza mkaona kama ninachoongea hapa kama nacheza. Ipo hivi. Wengi hamjui na wengi hamfahamu. Katuni ni miungu. Katuni ni miungu. Unapomweka mtoto wako, hebu fikiria, waza. Mtoto analeta fujo, Ukichukua simu, ukifungua pap, ukimweka akianza kuangalia, mtoto ataleta fujo. Ukichukua TV remote ukafungua pap, unakuta mtoto anaweza akasimama tu hivi. Amesimama tu anaangalia. Yaani kakaa tu hivi. Unamwita wewe. Wewe nakwambia njoo. Si nimekwambia wewe. Amekaa tu pale. Yesu Kristo zamani zile Musa akamwambia, msijifanyie sanamu, msijifanyie sanamu. Wengi hawajui, wazazi mnatengeneza sanamu kwa ajili ya watoto wenu bila kujua. Yaani mnawatengenezea watoto sanamu, yaani mnawatengenezea miungu bila nyinyi wenyewe kujua. Unaweka pale sijui Cartoon Network, sijui CBeebies, sijui mnaweka katuni gani, sijui mnaweka Tom and Jerry, unaweka vitu gani. Unapomweka pale mtoto pap, akili yake, fikra yake, uelewa wake, ufahamu wake unahama, unaenda wapi? Pale. Kwenye TV, kwenye simu, kwenye laptop. Majira anafika, mimi hebu waza, fikiria. Mtoto anaweza akaleta fujo, akalia, akalia, kitendo tu kimfungulia katuni chap. Kimya. Ukimwekea tu ile katuni, mimi na mdogo wangu, yani anaweza akaleta fujo. TV tu ikiwaka tip, katuni za watoto zina namna fulani za kulia, kuna milio yao, yani zina vitu vyao. Akisikia, yani akisikia tu ile milio tu chap, atakuja taganda pale pipi. Unaweza ukaleta yani chakula unaweza ukaleta, anakula lakini akili yake iko wapi? Tufikirie na tuwaze, waza, fikiria, waza tu, fikiria. Mungu kasema tusiwe na miungu migeni, lakini sisi kama wazazi tunawaweka watoto wetu mbele ya skrini, mbele ya simu, mbele ya TV. Vile vitu sisi tunaona tu vidude tu vinalukaluka tu, vinafanya hivi, vinafanya vile, vinacheza vindege pale, unaona tu vidude dude vidogodogo. Nawaambia ndugu yangu, shetani alichokifanya kupitia zile katuni, unapoona labda unaona sijui labda kiboksi kina miguu kinatembea, katika ulimwengu wa roho, ukipewa macho kukiona kile kiboksi katika ulimwengu wa roho, nakwambia utapiga kelele, Utapiga makelele mwenyewe. Lakini kwenye macho, sikilizeni, simona hapa mimi nimesimama hapa tulipo hapa, malaika, kuna malaika wako hapa, wengine wamekaa hapa, wengine wako nje huko, hatuwaoni kwa macho ya damu na nyama. Vile vile mapepo hawaonekani kwa macho ya damu na nyama. Mimi mfano, simona dada ananichukua hapa, simona ananichukua na simu hapa mfano, si ndio? Ananirekodi hapa, malaika wangu hawaonekani, hawa malaika waonekani, lakini wapo. Kitendo cha huyu dada akifungua, akienda nyumbani kule, hicho alichorekodi ama ulichorekodi, ukibonyeza play pap, ule uwepo wa hapa unahamia nyumbani kwake. Ndio maana mimi ninaweza nikawa niko Tanzania, niko huku, nikasema kwa jina la Yesu Kristo pokea uzima, mtu anapona. Ni nini kinachotembea? Uwepo wangu, ule uwepo wangu uliokuwepo na mimi unahama, unaenda kwa yule. Sasa waza, fikiria, hawa watu ni waabudu shetani. Ninawaambia hizi chaneli nyingi za makatuni, yani wengi wao ni waabudu shetani. Nawaambia ukweli, hata ukifuatilia. Alafu ndio nawaweka chini pale, unasikia tu kwa sababu ya chiri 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 chiri, wanaimba imba tu, unasikia la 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 la, unaona kawaida. Ule uwepo unaofungua pale, nakwambia endapo ungepewa macho ya kuona, watoto wako singewaweka mbele ya hiyo skrini. Sasa ufanye kitu gani? Moja, badilishia watoto wako vitu vya kufanya. Badilishia watoto wako vitu vya kufanya. Utabidi uanze kuwatengenezea mazingira ya kuwatoa katika hiyo uhalisia. Mimi kuna dada mmoja akaniambiaje, mtumishi, nimenunua TV mwenyewe na ninaiharibu mwenyewe. Kwa sababu akaona yeye wakati anatoka anaenda kazini, TV huko sipo. Mpaka mama anarudi, watoto washangalia. Yaani mama akirudi wanajifanya wameizima. Wakati mama yupo nyumbani kimya. Wakati mama hayupo, kuna wengine mpo hapa msikute. Mnapokuwa hampo nyumbani, nawaambia usikute wanawasikiliza kina Koffi Olomide nyumbani kwenu. Msikute, yani msikute wanawasikiliza hawa wasanii wa kidunia nyumbani kwako. Yani nyumbani kwako wanasikiliza. Wao wameokoka, wenzako labda usikute hawajaokoka. Ndio maana tunaomba hapa Mungu awasaidie na wao waokoke. Ndugu zangu, badilisha mfumo wa watoto wako. Yaani heri mtoto alie, agalegale, apige pige, afanye hivi, usimuweke mbele ya hayo makatuni. Nawaambia siku ile Mungu aliyekupa huyo mtoto, Mungu atakwambiaje wewe? Nilikupa mtoto umlee, umfundishe katika njia za kunijua mimi, ukafanyaje? Ukamweka mbele ya haya. Haya, ngoja nikuonyeshe ulimweka mbele ya nini. Mungu anafumbua macho yako vwap, unaangalia hivi, unasema Baba nisamee, nipe nafasi nyingine Baba, nitatubu, nitabadilika, nitawafundisha. Hapana, muda wako umeshakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza vitu vitano. Kitu cha kwanza, umejifunza unaweza kufanya dhambi kwa kuangalia. Hicho ni kitu cha kwanza. Kupitia macho yako unaweza kufanya dhambi. Kitu cha pili ulichojifunza, unaweza ukamfanya mtu mwingine akafanya dhambi kwa kukuangalia. Kitu cha tatu tulichojifunza, kuna mavazi ya Wakristo na kuna mavazi yasiyo ya Wakristo. Tukajifunza kuangalia TV, simu, laptop, tablet kunaweza kukafungua mlango ukatenda dhambi. Na mwisho kabisa tumejifunza katuni ni sanamu katika ulimwengu wa roho. Amina. Amen. Sasa nimechukua muda mwingi sana na bado somo lilikuwa bado linaendelea, lakini pasipo kuchukua muda mwingi niombe nipate maswali matatu tu, kama kuna mtu ana swali matatu tu katika yale tuliyojifunza, alafu tufunge, lengo tuweze kutawanyika, maana tumebaki na dakika chache hapa. Kuna mtu mwenye swali? Kama kuna yeyote ana swali anaweza kauliza tu. Muwe na amani. Karibuni jamani, karibu.
Sasa mtumishi, mimi nauliza Sasa kwa wanawake kuvaa masuruali ni dhambi.
Ndio.
Sasa kama unavala nguo yako mzuri, kule ndani unavala kola yenyewe haionekani nje, ile ni dhambi.
Swali zuri sana. Swali zuri. Nikuulize sasa hili swali na mimi nakurudishia swali. Hivi mimi nimevaa shati hapa, mimi nimevaa shati, si ndio? Nikaja humu ndani nimevaa sidilia hii ya kushikilia maziwa, nikaivalia kwa ndani. Ni sawa sio sawa? Sedia hii ya wamama mnaovaa ya kushika.
Anasema anakupa sasa.
Mfano na mimi.
Wewe unavala robe unatia kola. Sasa na yeye ni mwanaume, anavala chemise anatia soutien ndani.
Alafu nakuja kusimama hapa.
Sasa mtumishi.
Yaani réponse iko hivi. Mimi nitaweza nikaleta jibu kwa niaba yangu kwa jinsi nimeelewa.
Sawa, ya?
Jibu iko hivi. Inakatazwa mwanamke kuvala suruali hata ikuwe ni kola, inakatazwa kwa sababu mwanaume hawezi akavalia soutien.
Kabisa. Au iko hivi, labda nikupe swali lingine, labda nitoe swali lingine. Naenda dukani, naenda kuchukua nguo ya ndani ya mwanamke. Naenda kuchukua nguo ya mwanamke. Ninaichukua ile nguo ninaivalia ndani, nachukua suruali navaa. Alafu nakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niambie kwako ni sawa? Aniambie tu mama, kama unaona mimi kama nikivaa ndani sawa, niambie tu tuelekezane. Haya, kaa sawa. Iko hivi. Mbele za Mungu, Mungu anaona kila vazi unalolivaa. Yaani hata kama nimevaa kitu ndani nikawa na nanili ndefu nikafunika hivi, usiione hii. Mungu anaona kila kitu ulichokivaa. Hakuna cha kuficha. Anamficha nini Mungu? Mungu ndiye aliyesema tusivae suruali. Sio mimi. Mimi yani ukiniangalia mimi, yani mimi unaniangalia kama vile nanili. Wala sio mimi, usiniangalie mimi. Angalia Biblia inasema nini. Yaani mimi kama niondoke hapa afu msome Biblia tena. Yesu Kristo anasema kuna mavazi ya mwanaume na kuna vazi ya mwanamke. Amen. Kuna swali lingine? Ndio mama.
Swali yangu pale kwa Mama Justina anatoka sema kuna naona wakati mtu anasafiri, mtu anasafiri, kuna manguo za ndani zinakuwa zinatengenezwa kama mfumo wa suruali za wamama.
Yes. Ndio najua.
Sasa anaenda kusafiri, lakini yeye haionekani, inakuwa swati huku swati hii.
Na. Yes.
Yeye anauliza kwa sababu yuko msafiri.
Yes. Ni vizuri. Sikilizeni niwaambie jamani. Iko hivi, narudia tena. Narudia tena ndugu zangu. Ile nguo haijalishi. Iko hivi ndugu zangu, msiniangalie mimi. Biblia inasema nini? Mimi hamtasimama mbele za Mungu, hamtasimama mbele zangu siku ile. Eti usema eti nasimama mbele za Allan. Mchungaji Allan unasemaje? Mimi sipo siku ile. Mimi Mungu atanihukumu kivyangu, wewe atakuhukumu wewe kama wewe. Mungu atakachokifanya neno langu linasemaje? Neno langu linasemaje? Nimeweza bado mnaongea, okay. Mmeweza, sio nimeweza kuuliza swala hili swali kuhusiana na wakina mama. Wanawake wengi wanaposafiri hawavagi sketi magauni. Wanawake wengi wanavaa suruali, wanavaa tight, wanavaa nguo hizo hapa. Sasa ananiambia mtumishi wa Bwana, shida iko wapi? Mbona haionekani? Mimi nawaambia kitu kimoja ndugu zangu, sikieni. Kidunia, nawaambia kidunia, mimi mtanionaje? Kumbe ndani hapa nimevaa chupi hivi, sijui mnasemaje huko, nimevaa ya kike.
Ya mwanamke iko hapa, nyie hapa muone, lakini mimi nimevaa. Mungu ananiangaliaje? Mungu ananionaje? Ama nimevaa koti kubwa, alafu nimevaa hiyo nguo ya kushikilia kifua, nimevaa pap, alafu nimevaa na koti nimefunika. Nyinyi hamjui, nyinyi hamuoni. Mungu anayeniangalia, anayeniona, ananionaje? Nipo sawa? Niko safi? Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, tusimruhusu shetani akapata kututeka akili, kututoa nje ya Biblia. Nawaambia ukweli ndugu zangu, leo hii mnanisikia mimi, msije mkasimama mbele za Yesu, Yesu akaja kuwaambia maneno haya yakathibitishwa kwa namna ya kusema siku hiyo Mungu kawachukua, pumzi zimekatika, mmekufa, mmesimama mbele za Mungu, afu Mungu ndo anakwambia ulipata ajali, umetoka, ulikuwa unaenda shamba, umevaa zako suruali ndani, umepata ajali, umekufa, na neno langu linasema hivi. Sasa pale ndo utaanza kusema kumbe niliambiwa ukweli. Usiniangalie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Aha, kuna swali lingine la mwisho. Kuna
Kama kuna mtu anauliza ulize kusema kitabu.
swali la mwisho jamani, tufunge.
Sasa mtumishi, kwa wazungu kule hii mavazi ya suruali iko yao ya kawaida, wanawake wote wanavaa suruali, iko inadependa na mwingine yao vile namna.
Vizuri sana. Vizuri sana. Swali zuri. Kauliza kitu kizuri. Mimi nimeishi Uingereza. Uingereza, nikisema Uingereza mnaelewa? UK. Nimeishi kule. Hayo ni maisha yao. Sikilizeni niwaambie. Mimi nilikuwa ninaishi nikiamini kule wenzangu wote wanavaa hereni. Wanaume wanavaa hereni. Je, kwa sababu kule wanavaa hereni inaenda sawa na Biblia? Hapana. Je, niwaangalie kwa sababu wao wanavaa na mimi nivae ama nifuate hii? Narudia tena ndugu zangu, hatutahukumiwa kwa yani maneno yangu mimi hatasimama. Hii Biblia. Siku ile Mama Justina hautasimama na mimi. Yesu, mimi huyu dada namjua anatokea Bunia baba. Huyu Yesu huyu hapa. Huyu anaendesha gari fulani huyu jeusi. Baba ninamjua anapenda kweli kuabudu Mungu. Sitakuwepo. Utasimama wewe na Mungu wako na Mungu atakuhukumu kwa kiki. Hiari ni ndugu zangu, kama unataka kufuata haya ninayosema, fuata. Baadaye utaona matunda yake. Kama hutaki kufuata, basi endelea. Vaa hiyo nini unayofanya, vaa suruali, vaa nini, siku na saa itafika. Siku tu, mbona hiyo siku itakuja. Nashangaa unataka kwenda kupanda zako ndege, unataka sijui uende wapi, umevaa zako chapo, unajichukulia niko safi. Kabla haujafika, Bwana mabwana karuhusu ajali imetokea. Malaika wanashuka vaa, wanasema tumekuja kumchukua mtumishi kwenda nyumbani kwa baba. Sawa. Shetani naye anajitokeza pap, nasemaje? Huyu wa kwenu huyu. Ngoja twendeni. Shetani anasimama pale, baba, ngoja nikuulize. Hivi neno lako si linasema mwanamke asivae mavazi yampasao mwanaume? Si neno lako hilo baba? Mungu anaitika ndio, ni neno lako. Haya baba, binti yako kabla hajafa mavazi aliyovaa ni haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda umefika, tusimame juu. Nasema asante na Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante na Mungu wangu, nasema asante Kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Embu nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo. Karibu kwa maombi. Baba yetu, tunasema asante kwa maana hakika umejawa na wema na fadhili. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Baba yetu, Mungu wetu, uliyejaa na uweza na mamlaka, uliyejaa na nguvu na enzi. Baba yetu, tunasema asante. Mfalme wa falme, tunakushukuru maana wewe ndio uliyeona kwa ni njema, wewe ndio uliyeona kwa ni sawa, wewe ndio uliyeona kwa ni sahihi. Baba, watoto wako tukapata kujifunza neno lako, tujue kuhusiana na ukuu wako Bwana. Ninakutukuza na kukuinua kwa maana hakika wewe ni Mungu, wewe ni Bwana uliyejaa na uwezo, uliyejaa na utukufu. Mungu, ninasogea mbele yako nikisema asante Mfalme, maana hakika ni katika uweza wako, ni katika utukufu wako Yesu Kristo mwana wa Mungu, uinuliwe na uhimidiwe milele katika fadhili zako Bwana. Asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya siku ya leo. Sasa na utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Hebu nenda mbele za Mungu, omba Mungu akusaidie uwe msaada kwa watu wengine. Omba Mungu akufanye wewe uwe chanzo cha watu wengine kujua ukweli na kubadilika. Paza sauti yako, karibu. Baba yetu, Mungu wetu mwenye nguvu na uweza, Baba mfalme wa wafalme na Mungu mwenye enzi, na kuja mbele za fadhili zako. Hakuna mwingine aliye kama wewe, mfalme wa amani. Hakuna mwingine aliye kama wewe, Bwana wa utukufu. Hakuna mwingine aliye kama wewe, Bwana mwenye uweza. Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wetu Yesu Kristo. Baba Mungu, ninaomba utusaidie tuweze kuwa chanzo cha kuwasaidia wengine, tuweze kuwa chanzo cha kuwaokoa wengine katika uwezo wa jina lako Yesu, e Bwana mabwana. Mungu uliyejaa na utukufu, Mungu uliyejaa na nguvu, ukapate kudhihirika na kutenda kazi yako Baba, kwa kututumia sisi tuweze kuwa chanzo cha watu wengine kuweza kukujua wewe, mfalme wa wafalme. Mungu, jidhihirishe, jitukuze na ukajiinue katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo, Bwana Yesu, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu, nimeweza kuzungumza na watoto wako, nimewajuza na nimewaambia yale yote ulionikirimia kuyafahamu na kuyajua. Baba, nimewapatia. Yesu Kristo, ninajua shetani anataka kung'oa neno, anataka kutoa pando, anataka kuondoa mbegu, lengo watoto wako waendelee na maisha yao. Mungu, ninachokuomba Baba, ukafanye mbegu aliyoipokea ikamee, ikazae matunda, watu wengine kupitia watoto wako wakapate kuweza kukujua wewe na kukufahamu. Yesu, mapepo yote na majini na mashetani yenye kutaka kufuatana nao yanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina uchawi na uganga utakaojaribu kuwafuata katika lengo ya kuwaangusha na kuwadondosha wasiweze kuingia mbinguni, na nyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema chochote ufungacho duniani kimefungwa na mbinguni. Ninawafunga mapepo waliotumwa juu yao, ninafunga majini yaliyotumwa juu yao, ninafunga ule uchawi uliotumwa juu yao, ninaung'oa na kuutupilia kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaweka huru kuanzia sasa watoto wako wakapate kuweza kutembea katika nuru yako, macho yao yawe na nuru kwa jina la Yesu, miili yao ikafanyike nuru kwa jina la Yesu. Bwana, nazidi kuomba mbele za fadhili zako, hata familia zao, hata watoto wao, hata waume zao, hata na ndugu zao. Baba, waokoke na wakujue wewe, wabadilishe mienendo yao, wabadilishe matendo yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu, ninaomba mbele za fadhili zako Baba, ukadhihirishe maneno haya ambao wanajifunza. Mungu, ninaomba maono Baba, ninaomba ndoto Baba, ninaomba ukaseme na watoto wako mahala hapa, haya ninayoyasema Baba, wakapate uthibitisho ya kwamba Bwana yanatoka kwako. Ninaamini kama neno lako linavyosema, kwa mashahidi wa wawili ama watatu, Baba, hakika neno hilo limetimilika. Baba, ninaomba mfalme wa wafalme, usiwaache hivi hivi, wape ushahidi katika utukufu wako. Nami nina imani ya kwamba Bwana wa Bwana utajidhihirisha na utajitukuza. Ninawaweka mikononi mwako. Ninaepusha ajali, ninaepusha magonjwa, ninaepusha kila roho zote za mauti zilizotumwa juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Bwana umeweza. Baba, ninaomba kabisa kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja na sadaka yake, kila mmoja aliyekuja na sadaka Yesu Kristo. Baba, ninatakasa sadaka zote kwa damu ya Yesu. Zitakapofika mahala hapa Zitakuwa safi. Mungu, ninaomba wabariki na kuwaongezea mahala pale walipopunguza, ukawazidishie katika ukuu wa uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu, hata wale waliofika pasipokuwa na sadaka, Baba, usiwapite, maana ni watoto wako uliowafia msalabani, ukawasaidie wakapate kuona mkono wako wenye nguvu, ukainue biashara zao, ukawasaidie waume zao, ukawasaidie mahali popote wanapofanya na kukusanya na kupata, ili wakapate kuwa na kitu cha kukutolea. Sifa na utukufu ni za kwako Yesu Kristo, na ninaomba haya yote nikiwaweka watoto wako mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, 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 amen. Basi ndugu zangu, mimi ninafunga hapa. Tutaweza kupokea bahasha kwa wewe uliokuwa na sadaka, utaweza kumtolea Bwana.